Ndugu wananchi, MC wenu Babu Ayubu, ninawaleteni habari japo kwa kifupi kuhusiana na huyu mgombea wetu Bwana Joseph Haule. Mpeni kula za ndio, kwa sababu yeye ni mpenda watu, ni mpenda amani na ni mtu mwenye huruma kwa wananchi wote. Kwa hivyo basi, nawaomba ndugu wananchi, mumpe kula ya ndio. Nangu basi hivyo basi, ndugu wananchi, tafadhali namkaribisha mgombea wetu Bwana Joseph Haule ili aje aweze kuzungumza na wananchi. Karibu, karibu.
Okay. Naitwa Joseph Haule mwana Mslopo Gans, nadhani nimeletwa niokoe hiki kizazi. Mimi ni mwanasiasa niliyebarikiwa na Mungu, nimeletwa kwenu waungwana niwapunguzie machungu. Mimi ni mteule kusini mwa jangwa la Sahara, ndio maana nimetunukiwa cheti cha juu cha utawala na hekima kuliko mfalme Suleiman. Msiwe na wasi, na hii nitadhihirisha pindi mtakaponipa nafasi. Actually, nimedhamiria kuwasaidia taifa lenye nguvu duniani liwe Tanzania. Jamani, makofi tafadhali basi jamani. Ni mambo madogo tu, nadhani nitarekebisha mkinipa visiku vichache tu. Uchumi utapanda ile ghafla bin vu. Nataka mpaka Matonye afundishe chuo kikuu. Nchi ya Tanzania itang'ara ile kishenzi, nitahakikisha kila Bameli anamiliki benzi. Si mtafurahi dada zangu jamani? Basi endeleeni kunisifu kwa nyimbo na mapambio. Nipeni hii nafasi jamani, hamuoni hali ni mbaya? Nataka kuigeuza Tanzania kama Ulaya. Cha kwanza nitakachofanya nitafuta maskini, wanafunzi mkafanyie practical mwezini. Kwenye mahospitali nitamwaga dawa kama mchanga, nitafungua akaunti kwa kila mtoto mchanga. Mabomba atatoa maji na maziwa nchi nzima. Watu wa vijijini mtasahau habari za visima. Nitafadhili wachawi waweze kutengeneza ndege, kila mtu awe na yake, makonda na wapiga debe. Mtafurahi wa Tanzania jamani, si ni kweli na kubalika jamani? Basi mimi mkombozi wenu jama, na nitafuta shida zenu zote. Hivi ni nani? Ni viji mambo na vinanikera kweli kweli mimi. Basi hali itabadilika sawa, na hatamu tutaishika. Okay. Wafanyakazi wa serikalini nashangaa hamna magari, yani hata mikwete. Hii ni hatari. Nina mpango wa kuongeza mishahara iliyo minono mara mia ya ile ya mwanzo iliyofanya mfanye migomo. Nitawapa nyumba nzuri na magari ya kifahari. Watu watashangaa mtakapopita kila mahali. Mkulima kila mmoja nitampatia trekta, nadhani hiyo kidogo itasaidia kunyanyua sekta. Mtauza nafaka zenu bilioni kwa mabilioni, watu midomo wazi kama wamekamatwa ugoni. Walimu zawadi zenu nimezificha moyoni, nadhani mtazimia siku mkizitia machoni. We acha tu, mtafurahi nyinyi, ila hapo hapo mfai mtu mwingine niwekeni mimi. By the way, polisi wote mimi nawasifu jinsi mnavyokwenda sani moja na wahalifu. Sasa kila mmoja nitampatia helikopta, nadhani hiyo wote hapo hamjawahi kuota. Raia wa Tanzania mtalala milango wazi, in fact na uhakika wa kudhibiti ujambazi. Nitajenga barabara tano tano juu na chini, nitajenga kumbi nyingi sana za starehe baharini. Nina upendo kuliko mshumaa kumulikia wenzangu, mtakao jumba kiuchumi tutagawana vya kwangu. Mtafurahi wa Tanzania jamani, si ni kweli na kubalika jamani? Basi mimi mkombozi wenu jama, na nitafuta shida zenu zote. Hivi ni nani? Ni viji mambo na vinanikera kweli kweli mimi. Basi hali itabadilika sawa, na hatamu tutaishika. Okay.
Ndugu wananchi, kuna mtu ana swali kutoka kwa mgombea? Na uulize hivi, kuna mtu ana swali? Basi ajitokeze ili aweze kuuliza swali.
Nyie ndugu zangu, huyu msimpe uongozi, sio vizuri. Mwongo tu, mnafiki na kiburi kimsuri, anaongopea sana. Sijui kazaliwa muda gani, alfajiri au alasiri, au wakati wa mvua zile za kipindi kile. Amepitapita skuli, lakini mambo yake si mazuri, wala tusimtetee, atatuangamiza. Labda ningesubiri kwanza uchaguzi umekwisha. Tumemfuma wenyewe kwa Kalumanzira anasafishwa. Kalumanzira akamwambia, ehe, shida yako elezea fasta fasta kabla jini hajapanda. Hajakaa vizuri, mashetani si akamwanza, kakurupuka kwa kasi, kimbunga amejichanja. Tulisikia akisema kwa sauti kubwa kukarikia, waungwana munisaidie, ndio nitamweleza. Uongo mtupu, babake ameliwa. Wangwana amempeleka jau mpaka kaibiwa. Yupo hamna tafuna books, ameweuka, hajatulia huyu, mpepeni. Ni sauti ilosikika kutoka kwa mzee wa pembeni, sijui msaidizi, mganga au mpelelezi. Na kwa taarifa yako, uongozi upati ng'o, labda urudi kwenu uende ukavunje tunguli, na waganga wako welezi upati kitu hapa, hata utoe chapa. Je, wananchi mmenisikia? Kwa huyu jamaa hatufai na inafaa kumchukia, hatumtaki, Ondoke zake, tusitupae na maneno yake, tunahakikisha tumchagui kwa sababu jamaa ni mnafiki, asitufanye tuwe na dhiki.